Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana updates zote ambazo zinatrend huko mtandaoni. Bwana, tupo na Juma LOKOLE. Juma LOKOLE leo bana ameamua kwa posti wapenzi ambao kuwa na DIAMOND Platnumz, tunaweza kusema kama mashemeji zake, na kuweka na maswali, je, ni nani ambaye ni bora kuliko wengine? Ni nani ambaye ni mzuri kuliko wengine? Ni nani ambaye ana akili, yuko vizuri, ana maamuzi ambayo ni sahihi, ambaye yaani ana sifa zote kuwa mwanamke bora ambaye alikuwa anatakiwa aendelee kubaki na DIAMOND Platnumz. Ameweza kuwataja hata wale ambao pia huwa hawataji, kwa mfano Hamisa Mobetto. Juma LOKOLE huwa ni mtu ambaye huwa hataki muongelea kabisa chochote Hamisa Mobetto, lakini kwenye listi hii akaweza kumtaja pia Hamisa Mobetto, akamtaja Wema Sepetu, akamtaja Tanasha Donna Oketch, Zari the Boss Lady, na kuuliza swali, wewe unahisi ni nani au ni mwanamke gani ambaye Diamond alimwacha lakini alifaa kuwa naye na kuendelea kuishi naye na wangefika mbali zaidi kati ya wanawake ambao Diamond alishawahi kudate nao ambao ni Hamisa, Zari the Boss Lady, Wema Sepetu na Tanasha Donna Oketch. Ukiangalia hapa watatu wamemzalia Diamond. Zari the Boss Lady ana watoto wawili, Tanasha mtoto mmoja wa kiume, Hamisa mtoto mmoja wa kiume, lakini Wema Sepetu yeye hakubahatika kuzaa na Diamond, na yeye ambacho aliambulia wanasema kwamba watu alivalishwa pete ya uchumba. Kwa hiyo yeye faida yake kubwa ni kwamba yeye ni miongoni mwa wadada ambao walipendwa sana na Diamond mpaka kufikia hatua ya kuvishwa pete ya uchumba, na posa pia ilikuwa imeandaliwa ikatolewa kwa familia ya kina Wema Sepetu. Kwa hiyo tunaweza kusema japokuwa hakuzaa na Diamond, lakini huyu ndo alikuwa mwanamke aliyekuwa anapendwa na Diamond sana, kama aliweza kuvishwa pete ya uchumba, kama yeye ndo alikuwa wameshaandaa hadi na barua ya kwenda kuposa kwa kina Wema Sepetu, manake alikuwa anapendwa, kwa sababu ukiangalia Zari the Boss Lady amezaa naye, lakini hatukuwahi kusikia masuala ya pete, hatukuwahi kusikia masuala ya kuandika posa. Hamisa Mobetto ndo basi kabisa, yani yeye ndo alikuwa yeye anawekwa kando kabisa, lakini Tanasha Donna Oketch yeye aliahidiwa kwamba tutafunga ndoa mwezi wa pili tarehe 14 siku ya wapendanao. Kwa hiyo Diamond bana huwa ana hizo mambo. Kwa watatu wenyewe hakuambulia chochote, lakini kwa huyu mmoja na Wema Sepetu ndo kidogo aliweza kupewa heshima hiyo ya kuvishwa pete. Juma LOKOLE ameweza kuposti picha hiyo na kusema kwamba chagua pisi yako kali unayokubali kindakindaki kati ya hawa wanne, namaanisha A Zari the Boss Lady, B Wema Sepetu, Hamisa Mobetto, Tanasha Donna Oketch ambao Diamond aliwaacha lakini alistahili kubaki na Diamond kwa muda wote. Comment za watu, comments zimekuwa nyingi sana hapa kiukweli, kwa sababu hapa amegusia watu ambao wanapendwa sana. Ukimwongelea Zari na mashabiki wengi, Wema na mashabiki wengi pia, Hamisa na mashabiki wengi, Tanasha na mashabiki wengi. Sasa kila mtu amekuja akashusha comment yake kama alivyosema Juma LOKOLE, chagua mwanamke ambaye unampenda kindakindaki kati ya hawa. Huyu hapo wa kwanza anasema kwamba kamata kamata imebuma kwamba ngoma ya Diamond imebuma. Huyu anasema kwamba Zari ni moto, wewe acha kulinganisha vitu vya ajabu. Huyu anasema kwamba hapa Wema lazima ashinde, mimi ni nabii tu sina kura. Anasema kwamba pisi tunazozikubali ni Hamisa na Wema, maana wote ni watizi wenzetu. Ubaguzi jamani. Yeye ameuliza mwanamke unayemkubali. Sasa wewe tena unaanza kusema ni Wema na Hamisa. Huyu anasema kwamba Zari ni kiboko. Huyu akasema kwamba Hamisa Mobetto. Huyu akasema Hamisa ni hatari. Huyu akasema kwamba wengine wana tabia tu za kudanga, lakini Zari the Boss Lady ndio kiboko yao. Huyu anasema kwamba Tanasha ni mpore, mzuri, ana busara, anajiheshimu. Huyu anasema kwamba jamani, mimi namuona Tanasha Donna Oketch ndo yuko vizuri, mwenye akili, anajiheshimu. Anasema kwamba Hamisa ni kiboko yenu. Anasema kwamba Hamisa ni hatari. Anasema kwamba Hamisa. Anasema kwamba Hamisa ndo kila kitu. Anasema kwamba Mobetto, anasema kwamba Hamisa. Anasema kwamba Hamisa. Hamisa inaonekana wamemchagua wengi sana, labda wanataka kuonyesha kwamba huyu mwanamke sasa hivi anakubalika sana, ndio maana kila mtu Hamisa, Hamisa, Hamisa. Unasema kwamba sweetheart Wema Sepetu. Unasema kwamba Hamisa Mobetto. Huyu akasema kwamba Wema ni kiboko. Huyu anasema kwamba Hamisa ni mzuri wa muda wote. Anasema kwamba Zari the Boss Lady. Anasema kwamba Hamisa Mobetto nampenda. Anasema kwamba remember the most people followers cause you don't like Hamisa. What will happen now? Please leave us alone. Hapa anasema kwamba huyu manake anaongelea kwamba Hamisa unamweka tu lakini humpendi, kwa hiyo ni bora tukatuacha.
Wanasema kwamba Wema Sepetu ndo kiboko yao. Wanasema kwamba jamani, Wema nampenda. Wanasema kwamba Tanasha Donna Oketch kikweli ni hatari. Wanasema kwamba kwani wao wenyewe wanasemaje? Zari the Boss Lady nampenda sana. Anasema Wema ndio kiboko yao. Wanasema kwamba Tanasha ni piskali. Wanasema kwamba da, wote Mondi kala, lakini angalau Tanasha kwa mbali ni mzuri. Wanasema kwamba kwa wale wote penda, okay, tangazo. Anasema kwamba Zari Mama T kiboko. Wanasema kwamba sweetheart worldwide. Wanasema kwamba Zari ndo bai mzuri. Wanasema kwamba Hamisa Mobetto. Wanasema kwamba Hamisa kiukweli hapa leo Hamisa naweza nikasema anaweza ndo kama mshindi akifuatiwa na Zari the Boss Lady, kwa sababu ukiangalia comment nyingi wanaosema Hamisa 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 na Zari ni wengi sana. Kwa hiyo Hamisa alifaa kuendelea kubaki na Mondi na ndo piskali. Wanasema kwamba Wema atabaki kuwa yeye no matter what, pisi ya ukweli hadi sauti, pisi hadi roho yake. Hapo wote washatamani kuwa kama Wema, lakini hawakuweza kuwa kama Wema Sepetu, kwamba Wema Sepetu ndo kila kitu. Huyo anasema kwamba kwanza wote wanyoe ndio tuwachague hao manywele yao waondoe. Hata kama unasema kwamba hata kama umechagua picha mbaya ya Hamisa, ila Hamisa ndo piskali. Kwamba Juma LOKOLE ameamua kuposti picha ambayo sio nzuri ya Hamisa Mobetto ila aonekane ni sio piskali. Wanasema kwamba Zarina Hassan Traore ndo mzuri. Wanasema kwamba mtoe Tanasha Donna kwa hao mabibi wote wamezaa Tanasha, wanamzaa Tanasha. Eti muondoe Tanasha kwa sababu Tanasha hafai kukaa hapo, kwa sababu hao wengine wote wanaweza kumzaa Tanasha Donna Oketch. Wanasema kwamba kama wewe wampenda Allah na mtume wake, basi wanasema kwamba hamna pisi hapo, wote ni mangolo. Wanasema kwamba Hamisa ni kiboko. Wanasema kwamba kuna Bushmani, God must be crazy, anachekesha sana. Wanasema kwamba don't ever compare Zari to non living jamani, watu binadamu wenzako wanaitwa non living things kweli. Wanasema kwamba hey, mpaka kufa sitobadilika, nampenda sana Zari the Boss Lady. Wanasema kwamba Wema ndo kiboko. Wanasema kwamba Zari ana nyota, Zari ni mwanamke mwenye mvuto, ana watoto watano lakini still anaonekana mrembo na mzuri zaidi. Wanasema kwamba da, sema nini, Wema bado anakubalika, wengine waliingia kwenye mapenzi na Mondi na Wema mapenzi. Jamani, hapa sijaandika nini. Wanasema kwamba we ni Hamisa bwana, Hamisa ndo mzuri. Wanasema kwamba Hamisa ndo kiboko. Naona Hamisa atakuwa kashinda kwenye hii page, kwenye hii challenge ambayo Juma LOKOLE ameweza kuposti na kusema kwamba nani mwanamke piskali wa muda wote na yupi ambaye alifaa kuendelea kubaki na Diamond, ili Diamond wafike mbali zaidi kwa malengo yao, vitu kama vile unaona. Kwa hiyo unaweza kuweka comment yako hapo na wewe kwa kusema nani ambaye alifaa kubaki na Mondi kati ya Zari, Wema Sepetu, Tanasha Donna na Hamisa Mobetto. Weka comment yako hapo na sisi tutapita nao, tukutane tena baadaye endapo Mola akijali.